Umekuja hapa kwa ajili ya kutafuta mtu ambaye pengine anaweza kufaa maishani, si ndio?
Mhm.
So I'm also looking for that kind of a person, of which I need to be very straight to my points.
Yeah.
I need a person who will understand me as I will do on the other side. I don't need a person who will waste my time, because right now I've got no time to waste. Right now it's all about being focused with the life. And hayo na mengine mengi, sijui kama nikiendelea kuuliza maswali kama utaniruhusu.
Ni sawa, maswali inakubalika.
Ushaolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Mi kwangu nina mtoto na watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Mama yao yuko wapi?
Hayo ni story refu which tuliachana.
Mm. Oh, ndio maana umekuja Perfect Match.
Yeah.
Okay.
Inaweza kuwa fungu langu na ndio maana. So unahitaji mwanaume aina gani?
Okay, for me, nahitaji yule mwanaume ako understanding, loving, caring, na at least mtu mwenye amegrow. Mtu mwenye anaelewa life ni nini.
Kila mtu ambaye anaelewa life ni nini?
Yeah.
So you need a guy who is understanding.
Yeah.
So will you be able to understand that guy?
Yeah, of course. Akinielewa pia mimi nitamuelewa. Yeah.
Hiyo ina maana kama hata kuelewa huwezi ukamuelewa.
Hapana. Inalingana na chenye kinafanya tuelewane. Yeah.
Unahitaji mwanaume ambaye ana kiwango cha elimu cha aina gani, anafanya kazi gani,
Okay.
vitu kama hizo.
Ikikuja kwa mapenzi, hatuangalii kiwango cha masomo ama cha kazi. Bora mapenzi.
Kwa hivyo cha muhimu ni mapenzi tu.
Yeah.
Kwako ni mapenzi tu.
Ni mapenzi, kazi tunaweza tafuta, kazi inaweza potea, huwezi jua. Yeah, kazi inaweza potea. Sasa kama nilikupenda sababu ya kazi alafu ishe.
Siku hizi unajua ni kama poka, game ya poka, hii ya karata. Mapenzi ni kama karata.
Yeah.
If you don't have money, you don't get love.
But for me, I'm different.
Then if you are different, why say that you are searching for a man?
Okay, I'm searching for a man mwenye tutaingiana na mwenye tunaweza ishi kwa amani na upendo.
Sasa mimi kwa mfano naweza nahitaji mtu ambaye angalau ako na elimu kidogo tu ile ya kusaidia kwa biashara, ameenda college, anaweza kuwa na maybe bachelor, a degree, unaona vitu kama hizo.
Kiwango gani? Yeah.
Sijui sasa kama uko na such ideas.
Yeah.
Elimu yako kiwango gani?
College.
College.
Yeah.
Bachelor degree ama masters?
A degree.
A degree. Umesomea nini?
Hiyo siwezi sema hapa.
Tena huwezi ukasema,
Siwezi sema hiyo inatakikana kama tuko.
kwani laana?
Hapana, si laana.
Sasa mbona unaogopa kusema?
Si tunaogopa.
Ndio haya mambo ndio tunahitaji tufafanue, tuone vile ambavyo tunaweza saidiana.
Utajua tu with time in case.
Nimesema mimi nina watoto wawili.
Yeah.
Will you be their mother?
Okay, siwezi kuwa na shida sababu pia mimi nitakuwa mzazi. So kama una watoto wawili nitawapenda venye ningependa wangu.
Wewe ungependa wako.
As in nitawapenda venye ningependa wangu. As in naweza assume ni wangu. Yeah.
Lakini shida yangu mimi sihitaji watoto wengine sana.
Utaki watoto wengine?
Sihitaji wengine mpaka sasa.
So kama unataka tu mama kusaidia kulea.
Kuna watu wanaadopt watoto na wanaishi hivyo. Mimi sihitaji kuwa na mtoto mwingine.
Mbona?
Hawa wawili wananitosha, na mtoto wa kiume na wa kike. Na si eti nashindwa kuwalea, ni vile ambavyo unajua mkiwa wawili mnasaidiana sana. Lakini sasa mtu ambaye atahitaji mtoto sioni kama itawork kwangu sawa. Mpaka saa hii hawa wamenitosha mimi. Nimefurahia kuwa nao. Unaona?
Na kama mimi nitahitaji?
Sasa hapo ndipo kibarua kiko.
Juu pia mimi nitahitaji.
Utajifanya tu hujui, tuishi na watoto wetu. Kama if it will be possible, tuishi na watoto wawili.
Those two enough.
Okay. Sina shida, ni uamuzi wako.
Uamuzi wako ni gani? Najua kuna yale mambo ambayo naweza amua mimi kivyangu, na wewe hujaamua.
But uamuzi wangu ungekuwa kama pia mimi ningeongeza maybe mmoja kwa hao.
So sasa hapo kuna leta tofauti.
Yeah.
Hivyo basi hata tukikaa lazima utahitaji mtoto. Na mimi sihitaji kuongezea mtoto mwingine.
Lazima. Sasa hapo sijui.
Hujui.
Itabidi pia ufikirie.
Kufikiria naweza fikiria, lakini ishafika kikomo.
Oh, so. Time will tell.
Yeah?
Time will tell.
Sasa mahusiano yetu ningependa yachukue muda gani ndio angalau tujuane zaidi?
Kama mwaka mmoja.
Ha, mwaka mmoja. Ai.
Mwaka mmoja si mob.
Kwani umekuwa ujauzito wa ndovu?
Hapana.
Ai ai ai.
Hapana, maybe mwaka mmoja hivi sasa.
Mwaka mmoja si ni muda mrefu sana. That's a very long time.
Hapana. Okay, unataka muda kiasi gani?
Unaona tukisha wasiliana vizuri na tukubaliana kila kitu, sina shida. Lakini shida ile niko nayo ni tashwishi, kwa sababu you've seen that you will not stay like that without having a kid.
Ita depend pia. Juu the more mna stay, the more mnasikizana. Yeah.
Wa? Hapo kuna kibarua which you need to think about it. But the issue about the kid, to me I don't need any other kid. I'm satisfied with those two kids. And those are my conditions. Sihitaji mtoto mwingine.
So hizo conditions zako hai sijui.
So you just need to come. Kama tutakubaliana, uje tusaidiane kutafuta mali kwa wale hao watoto, alafu na kufurahia maisha.